Coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations.
What is happening is in attack. So after the church service, kuna maroho ita attack usiku saa 9, kuna maroho inaweza attack kesho. So you need to understand those two things. So some people, they say, I don't know what is happening with me. It seems I'm not delivered. No, God has delivered you. Now it is for you to stay well, to stay protected, safeguard your house so that you not have what is called demonic attack. No wonder Jesus healed the man, and the following day he met a man in the temple. He told him, now see you're okay. Please don't sin, because your case will be worse than today. Watu na monitor ni watu wangu. Hawa watu you are not allowed to monitor them. Ninakuombea siku ya leo, sheria kwa ulimwengu wa kiroho, Bwana apigane na wale wanapigana na wewe. Kama Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Today I want to teach you concerning breaking monitoring spirits. Bwana Yesu asifiwe. Breaking monitoring spirits. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuvunja maroho ambao hutazama maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ambazo hutazama maisha ya watu, zile ni nguvu za giza, ni maroho ambayo inaandama maisha ya mtu. Every hatua mtu anachukua, ile maroho inaangalia, hiyo maroho inaangalia kila hatua mtu anachukua. Aidha amepata kazi, ameingia sehemu fulani, it is a monitoring spirit. Ni maroho ambazo zina monitor maisha ya watu. Najua leo Mungu ataonekana na Mungu atawasaidia na atawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuende katika kitabu cha Numbers 22 verse 8. Tunampata ya kwamba Balak akatuma wajumbe akawaambia, nataka muende kwa mtu anaitwa Balak aende afanye kitu ambacho kinaitwa monitoring. He has to monitor the kind of the people that are here. He has to monitor the kind of the people we are having here. Soma. Na ninaona ikiwa maroho ya monitoring spirit iko, ndio unaona ya kwamba deliverance inaweza fanyika leo saa hii, na ukitoka ukapata kitu inaitwa attack. Remember, saa hii tuko hapa kanisani, hakuna kitu ambacho kimepotea. But when we leave, an attack can come. There are two things, children of God, you need to understand. There is demonic possession and there is what they call demonic attack. Now, unless an attack happens, that when somebody can realize something has happened. So there are these two things. Kuna the possession ambayo inakaa ndani yako na kuna roho ambayo haikai ndani yako. It is an attacking power. So the powers, the monitoring spirits, maroho inayochunguza maisha ya watu huwa ina specialize in this angle, especially kwa wale watu ambao ni waombaji na wanaomba sana, wao wanaweza kuwa they are not possessed. What is happening is in attack. So after the church service, kuna maroho ita attack usiku saa 9, kuna maroho inaweza attack kesho. So you need to understand those two things. So some people, they say, I don't know what is happening with me. It seems I'm not delivered. No, God has delivered you. Now it is for you to stay well, to stay protected, safeguard your house so that you not have what is called demonic attack. No wonder Jesus healed the man, and the following day he met a man in the temple. He told him, now see you're okay. Please don't sin, because your case will be worse than today. No wonder people say, I was delivered. What again happened? Because now the possession that was inside you is already gone. What is now coming is an attack. Now an attack inakuja saa hii, kila kitu iko hapa. Tunapoondoka, kama wezi watakuja, si kwamba wezi walikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. But right now kukiibiwa kitu hapa, ya kwamba tukose simu ya Faith ama Pastor George, it is two that are here. That to mean the thief is within. You understand those two things? That's why I want to teach you this program. Let's go and read about this.
Numbers 22 verse 8 inasema,
Numbers 22 verse 8 says, akawaambia
akawaambia, kaeni hapa usiku huu,
wale watu walipokuja, yule akawaambia Balaam, kaeni hapa usiku huu, manake monitoring huwa inafanyika usiku. Aha.
nami nitawaletea jawabu kwa Bwana atakavyoniambia.
Akawaambia, I am going to monitor these Israelites. I want to monitor them. Mmekuja nyinyi, kaeni hapa na mimi naenda kwa nyumba yangu usiku. I want to monitor their life. Alafu kesho nitakuja kuambia ni watu aina gani. This called monitoring power. Aha.
Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu.
Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaam.
Verse 9
Akaambia watu wako nao ni watu aina gani? Aha.
Verse 10 inasema, Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori,
Verse 10 says, Balaamu akamwambia Bwana, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu wametoka Misri wanaendelea sana kwa maisha yao,
mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa.
njoo unilaanie. Lakini usiku ule ulikuwa ni usiku wa kumonita ni watu wa aina gani. Ninakuombea siku ya leo, kila roho ina monitor maisha yako, kila roho ina monitor maisha yako. Kuna manabii wa ukweli na kuna manabii wa uongo, kuna maaposto wa ukweli na kuna maaposto wa uongo. Kuna makanisa, there are white garment churches, there are true churches and false churches. Ninakuombea siku ya leo, kila roho ina monitor maisha yako, na Mungu akaongee, na Mungu akaongee, na Mungu akalaani ile kitu. Bwana akaambia Balaamu, wale watu na monitor ni watu wangu, hawa watu you are not allowed to monitor them. Ninakuombea siku ya leo, sheria kwa ulimwengu wa kiroho, Bwana apigane na wale wanapigana na wewe. Kama kuna roho inaandama maisha yako, Bwana apigane na hiyo roho. Verse 41.
Verse 41 inasema, ikawa asubuhi Balaki akamchukua Balaamu
Yes. Ikawa asubuhi, yule alikuwa anataka kulaaniwa akachukua yule mtu
akampandisha hata mahali pa juu pa Baali,
akampeleka mahali pa juu pa miungu ili aweze kuona vizuri. Akaona ni kama huyu mtu hamoniti watu vizuri, akampandisha mahali juu kwa miungu. Aha.
na kutoka huko akawaona watu
Na kutoka hapo akawaona watu
hata pande zao za mwisho.
hata pande zao za mwisho. Nakwambia inaitwa monitoring spirit. Yaani aliangalia wana wa Israeli, he looked at Israel from beginning to the end. Alipopandishwa kwa madhabahu akafunuliwa ulimwengu wa kiroho, akaona wa kwanza hadi mwisho. Ninaomba siku ya leo, roho yote katika miungu inaangalia maisha yako, mahali uko na mahali unakwenda, leo ndio mwisho kwa jina la Yesu. Leo ndio mwisho kwa jina la Yesu. Hiyo roho inashindwa. Maombi ni kazi, inafanya kazi. Inua mikono yako, sema leo ni mwisho. Hiyo nguvu leo inaangushwa. Hiyo nguvu leo inaangushwa. Kila mtu yeyote anapandishwa mahali pa juu, anatolewa sadaka. Na Balaki hakuwa mtu wa mchezo. Alimwambia, mimi sitaki unimonitie watu bure, nimetayarisha ng'ombe 7, kila ng'ombe ni 100,000. Akamwambia, I have 700,000 nimeweka hapa. Kama ni mbuzi niko na mbuzi 7 kwa madhabahu, nimekujengea madhabahu 7. Wacha nyinyi mnanunua tent mnashindwa. Hallelujah. He built 7 altars. Akamwambia niko tayari kutoa. Uangalie hawa watu ni watu wa aina gani. Look for them, tell me who are they. Alipoona yule nabii wake haoni vizuri, akamwambia kuna madhabahu ninajua mahali. Akampeleka katika madhabahu ya miungu. Akamwambia nataka sasa ukiwa hapa, nataka mjue kitu kimoja, ujue this is monitoring. Balak kama alikuwa na uwezo wa kuona, hangeita Balaam aone. Biblia inasema ya kwamba Balak aliona, alimpandisha akamwambia look. The Bible says Balak akaona kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuna watu wanaenda kuchunguza ni nini nakuja mwaka ujao kwa maisha yako. Ninatangaza leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Inua mikono yako mahali ulipo. Sema kila roho inaishi kutazama maisha yangu. Nikipanda ninaanguka chini, nikisonga ninaanguka chini, nikipanda ninaanguka chini. Wana monitor mwaka ujao ako na gari atapokea. Mwaka ujao kuna nyumba atajenga. Wanamaliza hiyo kazi. Mwaka ujao kuna kitu atapokea. Mwaka ujao ataolewa, wanaondoa hiyo kitu. Mwaka ujao atakuwa ameinuliwa na pesa, wanajua njia ni gani wanafunga. Mwaka ujao atakuwa hivi, anaondolewa. It is monitoring spirit at work. Na wakati Balak alikaa pale, aliangalia, hiyo ndio jambo la kukushangaza. Aliona mwanzo hadi mwisho wa roho ya usiku. Na ndio nasikia usiku aliwaambia kaeni hapa, akapanda kwa madhabahu. Balak akamwambia hapana, mimi nitakupandisha juu zaidi, na ikiwa unataka niinue madhabahu, niko tayari kuinua. Uchunguze watu wao wanaitwa aina gani, na ukishawajua nilaanie maisha yao. Ninaomba kuanzia siku ya leo, Ninaomba kuanzia siku ya leo, every evil voice in your life inyamazishwe kwa jina la Yesu Kristo. Ibada ya jana nilikuwa nahubiri kuhusu silencing evil voice, na watu wakainua sauti yao wakasema asulubiwe, na sauti zao zikashinda. Ninaomba kuanzia leo, sauti yote ya kishetani inaongea kinyume na mafuta na neema ya Bwana juu ya maisha yako inyamazishwe kuanzia leo. Aliona mwanzo hadi mwisho. People that are under monitoring spirits, wao upanda wakishuka. Wakifika sehemu fulani wanashuka wanaenda chini. There is a power called rising and falling in their life. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Let's go to 1 of Samuel 28 verse 10. We meet another dangerous man who used to monitor even the dead. 1 of Samuel 28 verse 10.
1 Samuel 28 verse 10 inasema, naye Sauli akamwapia kwa Bwana
Yes. Sauli akamwapia kwa Bwana, akaambia yule mwanamke mchawi.
akasema, aishivyo Bwana.
Samueli wa kwanza 28 mstari wa 10. Soma. Aha.
Naye Sauli akamwapia kwa Bwana
Sauli akamwapia kwa Bwana, akaambia yule mchawi, aishivyo Bwana,
akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
hakuna adhabu yoyote itakushika wewe.
Ndipo yule mwanamke aliposema,
Ndio yule mwanamke alivyosema.
ni nani nitakaye kupandishia?
Unataka nikuitishie nani?
Naye akasema,
Nimtoe kitanda Mombasa, nimrudishe Machakos, nimuinue kutoka Mombasa, nikuletee Kisumu, nikuinulie kutoka Mombasa, nikuletee Murang'a. Unataka nikuitie nani? Unataka nikuitie nani? Watu ambao be careful kuhusu, there is what is called demonic sleep. Haujachoka, haujafanya kazi ngumu, lakini ukifika kwa nyumba unalala. Inaweza kuwa it is an invitation in the kingdom of darkness. Yule mwanamke mchawi akasema, unataka nikuitie nani? It is called monitoring spirit. Monitoring spirit uses name. Ndio Mungu akaangalia maisha ya Abraham akaona haiendi mahali. What you need to understand, Abraham was the hardest man God dealt with. Unajua kwa nini? He was the first man God was trying to deliver.
Second Chronicles 32 verse 21 inasema, naye Bwana akatuma malaika aliyewakatia mbali mashujaa wote
Yes. Kukakuwa na vita katika nchi ile. Wana wa Mungu walikuwa wanapigana na Senakeribu, alikuwa anapigana na wale watu. Lakini kiongozi wa Asiria alikuwa mtu wa miungu. Aha.
na majemedari na maakida machoni mwa mfalme wa Ashuru.
Na majemedari na maakida machoni kwa mfalme wa Ashuru.
Basi akarudia nchi yake mwenyewe
Mfalme wa Ashuru akarudi nchi yake mwenyewe akiwa na haya mingi kwa uso.
aya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake.
Alipoingia nyumbani ya miungu yake, sio nyumba ya Mungu, alienda kumonita kama wale watu anaweza washinda tena. Akaingia in the house of his gods. Ninaomba usiku wa leo, yeyote ambaye anaingia nyumba ya miungu yake kuangalia maisha yako na ndoa yako, Holy Ghost fire, God of Elijah, shout a bigger fire, achilia fire mara saba. Atatoka kwa hiyo nyumba, atatoka kwa hiyo nyumba, atatoka kwa hiyo nyumba. Mara ya kwanza, achilia fire, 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 fire. Ukiona umeomba na umeshinda watu, usiende kusherehekea na kuruka na kufanya vitu vingi. Yule mtu alirudi na aibu, lakini akaingia nyumbani ya miungu yake aangalie wale watu anafanya namna gani. Aliingia awaangalie, nimeshindwa, but I'm going back to my gods in my house to monitor their lives again. It is not a joke. It is not a joke at all.